Hadithi ya Nilitamani. Hadithi hii ni mfano mzuri wa ukweli wa kauli ya tamaa mbele mauti nyuma. Tumaini ni msichana maskini huku ikidhihirika kwa ukosefu wa chakula. Sababu hii inamfanya kutoka mjini Kigamboni kusaka kazi akiwa na matumaini ya kushinda maisha ya uchochole na ukosefu wa mahitaji ya kimsingi. Msimulizi Tumaini anasema kuwa alikuwa akikaa kwa marafiki. Leo alikuwa ametoka kwa rafiki Nina. Alikuwa anakaa huku kwa miezi mitatu. Nina alimfunza mambo aina aina, si upishi, si kuishi na watu kwa wema na kumtoa ushamba. Alipokuwa kwa Nina, alikuwa amejihisi kuwa yuko nyumbani, licha ya kuwa alikuwa ameondoka kwao na kuacha mtoto wake wa pekee Radhi na bibi yake Farida. Tumaini ni Mkenya aliyekuwa amehamia nchi ya Tanzania kusaka tumaini la maisha. Tumaini akiwa kwa Nina alianza kumwonea gere, akatamani yeye ndiye mwenye ile familia na yule mmewe mtanashati. Aliamua kuhama kwa Nina baada ya kuona alikuwa amemchocha kwa kungharamia yeye mtu mzima. Anadanganya kondaa kuwa kipochi chake kimeibiwa, ampeleke mjini huko Kariakoo. Hapa akaanza kuona akifumaniwa ni yale maisha aliyotoroka kwao nyumbani. Anaenda kuulizia kazi katika maeneo ya booking office za mabasi ya Tamd. Alipomweleza mfanyikazi katika ofisi matatizo yake, alimpa shilingi 500 za Tanzania na kuchukua namba yake. Baadaye alinunua mboga akabeba kwa chondo huku akielekea kwa rafiki Jennifer. Ni miezi mitatu tangu haje katika nchi hii, ila hana ajira, hana kibarua, angali mgeni. Jennifer sasa hakuwa na tabasamu kama hapo awali, hasa alikuwa akimsumbua na kummalizia vitu zake kama sabuni, chakula na mafuta. Tumaini alitamani mambo mengi yaliyo mazuri na mema, maisha matamu. Jumamosi moja Nina alimpigia simu kwa kumjulia hali na kumtumia visenti kwa simu. Aliamua kwenda huko Coco Beach kutuliza na kubembeleza moyo wake. Mara alisikia mlio wa gari na mtu akaja upande wake wa kushoto. Alistuka kwa ujio wake, ila labda alikuwa amemfananisha au kuvunja sheria za nchi. Aliona mume ambaye alitamani awe bwanake. Aidha alikuwa na gari lake aina ya Audi Q5. Mwanamume huyu alijitambulisha kwake kama watu waliopatana huko Kenya Westlands. Alimjuza yeye ni Mkenya aliyekuwa likizoni ya wiki mbili. Mwanamume alikuwa wa asili ya Kiarabu. Tumaini aliambiwa kuwa alikuwa anaitwa Romeo, akamkumbusha mapenzi baina ya Romeo na Juliet katika sinema ya mapenzi. Tumaini alimshukuru Mungu kwa Jumamosi hii ilionekana kuwa na raha kwake. Alitamani wafunge ndoa waishi pamoja. Romeo alianza kumweleza jinsi atakavyomfanya kuwa tajiri kwa kuweka miradi ya burudani Zanzibar. Tumaini aligundua kuwa alikuwa mbogo na si Mkenya alivyomwarifu, ila hilo halikuwa na tatizo kwake. Mapenzi yao yakawa ni mwendo wa kasi. Baada ya mwendo wa saa moja, Romeo aligesha gari na kuanza kumwonyesha majumba ya kifahari karibu na ufuo wa bahari penye miti iliyoshika rangi yake ya kijani. Haya yalikuwa maisha ya peponi. Romeo alianza kumpapasa huku Tumaini akipandwa na mzuka. Alipomwangalia usoni, alimetameta mara mweupe mara mwekundu, huku akimwarifu kuwa walikuwa peponi na hakuwa mtu wa kawaida. Alimwambia akiingia huko hawezi toka na kuwa amekwisha kuwa bibie samahani. Tumaini alitamani kuwa inzi atoroke, lakini wapi. Mara alisikia simu yake ikiita huku akiambiwa we need a blind faster. Wakati huo Tumaini akawa anajifungua mkanda, akaponyoka pyu, akakimbia asijua aendako. Alipitia katikati ya msitu, hajui aendako, ila mbali na Romeo na pepo yake. Tumaini alitamani ajipate kwao ikiwa miguu ingemruhusu.
Alitamani awe na mali lakini si kwa njia hiyo. Ufahafu wa anwani nilitamani. Tumaini ni msichana ambaye anaonyesha ufahafu wa anwani kwa njia zifuatazo. Anatamani kutoka kwa maisha ya kichochole na kuwa na maisha ya kitajiri kwa kuwa alitoka katika familia ya kimaskini. Tumaini alikuwa akikaa kwa rafikiye Nina. Anatamani siku moja awe na kwake kama rafikiye Nina. Anatamani yeye ndiye ameolewa na yule mumewe Nina, mwanaume mtanashati. Alitamani angekuwa na maisha mazuri ya kukaa na mtoto wake Radhi aliyekuwa amemwachia bibiye Farida. Alitamani kuwa awe na ajira, anaenda kwa kituo cha mabasi kuulizia kazi. Mwanamume anayemtokea akiwa na Audi Q5 alitamani angekuwa mumewe. Mwanamume huyu anapojitambulisha kwake anatamani wangefunga ndoa naye. Tumaini baada ya kugundua mwanaume aliyekuwa naye si wa kawaida, alitamani angekuwa nje atoroke, lakini wapi? Tumaini alipoponyoka kwa huyu mwanaume wa peponi, alitamani afike kwao ikiwa miguu ingemruhusu. Alitamani awe na bwana, lakini si kwa njia hiyo. Huko peponi wanatamani damu ya Tumaini. Mwisho wa hadithi ya Tumaini.